Kama alivyotangaza mtanguliaji, mimi naitwa Maadhi Abdul Karim, ni mratibu wa mafunzo wa BAKWATA Online Academy na ni mkurugenzi wa TEHAMA wa BAKWATA nikiwa na timu yangu. Kwanza natambua uwepo wa waheshimiwa akiwepo mgeni rasmi Mheshimiwa Mufti na viongozi wengine kwamba leo ni siku ya furaha, lakini kwa ufupi, kwa nini tuko hapa? Ni kwamba leo ni mahafali ya 7 ya wahitimu wa BAKWATA Online Academy ambao ni mafunzo kupitia mtandao na masafa ya ana kwa ana. Kwa lugha nyingine, nani mwanzilishi wa mfumo huu wa mafunzo? Ndio chimbuko la wazo la Mufti Tanzania Dr. Abubakar Zubeir kwa kutekeleza waraka wa mwaka 2019 wa serikali kwa dini zote. Waraka huo unasema kwamba taasisi zote za dini ziandae watu wao, viongozi wao katika kuwapa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu ili kuwajengea uweledi. Ndipo Mufti wa Tanzania akaamua kutafuta wataalamu akiwemo mimi, namna gani aweze kuwafikia watu wengi kwa wepesi, kwa sababu si rahisi kuja Dar es Salaam watu wote kuanzia imamu mpaka mashehe wa mikoa Dar es Salaam na kusoma si rahisi. Na tukaamua kwamba tufanye njia mbili. Ya kwanza ilianza kwenye mtandao kwa kutumia simu, ambapo tutengeneza tovuti inaitwa BAKWATA Online Academy, kwa kitaalamu Learning Management System, ambayo watu wa kwanza walihitimu pale Karimjee Dar es Salaam watu 250 na kupata vyeti vya kozi moja ambayo ni kozi ya uongozi, utawala bora na TEHAMA. Baada ya hapo ikaendelea kusomwa, wakahitimu awamu ya pili pale Bagamoyo watu 506. Baadaye awamu ya tatu 700, awamu ya 4 Korogwe, Tanga watu 1300. Ikaendelea awamu ya sita Singida, awamu ya tano Singida na sita Tabora, saba leo. Sasa hivi kuna kozi zaidi ya 15 na wasomaji wameongezeka kuanzia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwenye tovuti ya BAKWATA tunaona idadi waliosoma wao kwa wao wakiwa sehemu zao, maarifa ya jumla mass communication ni watu 250,000 kufikia leo. Jambo jingine ni kwamba imefika hatua tukaona kwamba kuna sehemu kama Ulyankulu hakuna mtandao kabisa, hakuna Tigo wala nini, hakuna data, mtu hawezi kusoma. Na sehemu zingine za Tabora, Sikonge hakuna baadhi ya sehemu na sehemu zingine. Ndio tukaamua kuwafuata ana kwa ana baadhi yao ili wasome kwa muda wa masaa 3 mpaka 5 kwa break moja, ili wapewe mwongozo wa masomo hayo. Na matokeo yake tulipata mwitikio mkubwa wa watu wengi ambao walikuwa hawana habari kuhusu BAKWATA Online Academy. Lakini athari yake sasa, dunia imeanza kuona BAKWATA na Tanzania imepata sifa hiyo. Mfano, tulipokuwa Uingereza, tukiwa London, sehemu moja ambayo inaitwa Leeds, walituambia kwamba jambo hili na sisi tumeanza na pale Coventry, Birmingham, kwamba tumeona jambo hili tunaanza kuzindua mwaka huu. Sisi tumeshaanza mwaka jana na mwaka juzi. Wakafurahi sana na wakasema watasupport Tanzania masomo ya sayansi kwa kupitia mtandao. Sheikh Siddiq wa Ijaz Group aliahidi hivyo kwa sababu ya Online Academy. Mufti Tanzania amepewa PhD na chuo cha Gambia International Open University kwa sababu hiyo. Kama angekuwa amepewa na chuo cha Tanzania au cha Tanga tungesema ni upendeleo, lakini Gambia ambayo sio Tanzania wala sio Kenya, alipewa Nairobi kitaifa pale. Amepewa nishani ya sayansi na sanaa na rais wa Misri. Walipewa watu wawili, waziri mmoja na Mufti Tanzania Dr. Abubakari Zubeir. Takbir! Jambo hili si la kawaida. Nchi ya Misri ambayo katika historia university ya kwanza duniani Azhar iko Misri, kuona rais anamchagua Mufti Tanzania Dr. Abubakar Zubeir na kumpa nishani ya sayansi na sanaa sio jambo la kawaida. Wameona mengi kwenye mtandao na wameona impact yake na athari yake. Juzi hapa Morocco wametoa scholarship za maimamu katika uongozi kwa sababu ya BAKWATA Online Academy. Naona Mbalimbali imeanza kujenga mahospitali kutekeleza madhumuni 17 ya katiba BAKWATA. Dhumuni la kwanza likiwa ni kutoa elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, ikiwa masomo ya dini na dunia. Kwa hiyo Mufti Tanzania na Waislamu kupitia BAKWATA Online Academy wanatekeleza madhumuni ya BAKWATA kuanzishwa kikatiba. Dhumuni namba 6 la kuhusu mambo ya maendeleo, mambo ya uchumi na mambo ya afya ni katika miongoni mwa masomo ambayo yanafundishwa ndani ya BAKWATA Online Academy. Lakini mbali na hayo, tumeweza kushirikiana na wenzangu kutengeneza robot na artificial intelligence ambayo iko ndani sasa hivi kwenye mfumo wa BAKWATA Online Academy ili isaidie wasomaji wale ambao wana uzito fulani. Ukifika pale kwenye system itakwambia karibu Shehe au karibu Juma. Ukifika pale unaandika nataka kujifunza uchumi, itakuleta mambo yote ya uchumi. Hiyo tumeizindua juzi baada ya wataalamu kukaa siku 7 kwenye kambi na kutoa robot na artificial intelligence kwenye mfumo wa BAKWATA Online Academy, ambayo nchi ya Tanzania Mama Rais wetu Samia Suluhu amesisitiza mwaka jana kwamba Tanzania iingie katika tehama kwa kuboresha artificial intelligence. BAKWATA imeanza tayari kwa vitendo kupitia BAKWATA Online Academy. Takbir. Lakini mbali na hayo, tumepata picha kwamba ukifundisha mtu kuvua samaki ni bora kuliko kumpa samaki. Ina maana gani? Tunafundisha watu sasa hivi namna ya kuanzisha miradi na kuboresha maisha ya jamii kwa kupitia BAKWATA Online Academy. Kwa maana hiyo ni kwamba tunataka kuboresha maisha ya Watanzania. Ili tokee nini? Wajifunze uchumi wenyewe kwenye mtandao, kwa sababu website ile anaingia kila mtu bila kujali dhehebu yake wala dini yake, na ndio maana iko online na ni free online. Lakini mtu akitaka kusoma na kupata ithibati ya cheti, ndipo anafanya mtihani na anapata cheti kwa kulipia gharama ndogo. Siku moja mtu aliniuliza swali moja, najibu kwa wengine, lakini alikuwa si msomaji. Akasema kutokana na hali halisi ya masomo muongeze miezi 3 mpaka 6 au wiki 3. Tukamwambia kwamba masomo yako online muda wote masaa 24, sisi tunakupa ufunguo. Na ndio maana Mtume Muhammad zilishuka aya 5 kwanza akatulia. Baadaye alipopumzika pale, amepumzika, ikashuka aya kwamba ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir, ewe uliojifunika manguo blanketi nini, amka uende kazini. Aya ngapi hizo? Zilikuwa ngapi? 5. Maana aende kufanya kazi, si asubiri yote ishuke, lakini akajifunzia kazini, ikaendelea Qur'ani kushuka. Mfano huo tunawapa wanafunzi wetu kwamba wakimaliza kusoma pale waende wajifunze kupitia mtandao. Tunawapa vitabu wakae navyo, ambao wako mbali wasome kupitia mtandaoni ili waweze kuwa mahiri na kuweza kutumia elimu yao. App ambayo inaitwa BAKWATA Official, ata download na ataiona kwenye simu yake ikiwa na mambo mengi tu, hotuba za Mufti, ikiwa na ofisi ya kadhi, ofisi ya Mufti, BAKWATA Online Academy, usajili wa rasilimali za BAKWATA. Nagota hapo. BAKWATA kama BAKWATA ina rasilimali nyingi katika nchi za East Africa. Imefuatilia kuanzia Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya, Tanzania. Hakuna taasisi ya dini yenye mtandao mkubwa kama BAKWATA, kuanzia msikiti hadi taifa, hakuna. Kwa nini nasema hivyo? Ina watu zaidi, Waislamu zaidi ya milioni 20 kwa ufupi, na vigezo kuwemo, wakati nchi kama Rwanda haifikii watu milioni 8, ni nchi. Sasa BAKWATA kama ina watu milioni 20 baada ya Waislamu, inazidi nchi kama Rwanda mara 2. Kwa hiyo inabidi ifanye vitu vikubwa kama taasisi kubwa. Tumetanguliza mfumo huu ambao Mufti ameuzindua tarehe 18 mwezi wa 12, ambao mfumo huo una uwezo wa kujua imamu wa msikiti wote nchini yuko wapi, mwalimu wa madrasa yuko wapi, kwa namba yake ya simu na msikiti wake, na kujua viongozi wote kwa picha wako wapi na wanasalia wapi. Jambo hili ni kubwa sana kwa mtu. Naamini jambo hili ni nguvu ya watu kuelewa umuhimu wa elimu na uongozi ulio kamili na wenye maono wa Mufti Tanzania Dr. Bakhresa, timu yake yenyewe inayomsaidia, baadhi ya ulama, katibu mkuu na Katibu wa ofisi ya Mufti. Lakini nimejaribu kufuatilia impact ya mambo haya, ni kwamba nimepigiwa simu sasa hivi na katibu wa TEHAMA Tanzania upande wa mambo ya e-government. Anashukuru kwa jambo hili na anasema yuko tayari kutusaidia kwa mambo fulani, kwa sababu jambo kubwa sana. Lakini pamoja na hayo, kazi zote za mafunzo zimefanya Mufti na BAKWATA kimataifa na kitaifa iweze kupata nafasi kubwa katika Google. Google maana yake nini? Google ni search engine inayoonyesha umaarufu wa mtu na umaarufu wa taasisi. Nimeandika juzi kwenye Google nikaona Mufti ametajwa, Mufti Abubakar Zuberi, zaidi ya 1,500,000 ndani ya mtandao. Takbir! Ukiandika Mufti Abubakar Zuberi au Mufti Abubakar Zuberi Mbwana kwa tofauti kujumlisha, ametajwa ndani ya mfumo zaidi ya mara 1,500,000. Si jambo la kawaida, si jambo la kawaida. BAKWATA imetajwa zaidi ya milioni 2. Ili jambo hili si la kawaida. Kwa sababu gani? Kazi nyingi zinaandikwa, zinatajwa na zinasomwa, na hii zinafanya watu wengi wa Tanzania na kufuatilia BAKWATA. Namalizia, dakika zangu hazijaisha 30, lakini nitawapa wenzangu wawili wanisaidie katika mambo ya kutambulisha mambo mengine. Dakika nimepewa ngapi? 30. Saa hizi bado ngapi? 15, si ndio? Sasa baada ya kufuatilia, jamaa wanatoka India wanaitwa kampuni moja ina viwanda wanatoka Kerala India, walifuatia kwenye mtandao, wakaja kwa Google Map, wakafika South Africa, Kenya mpaka BAKWATA. Mufti alikuwa Morocco, wakanipigia simu kwa WhatsApp. Sisi ni wageni Tanzania, ni Wahindi, tuna viwanda, tuna mashirika ya dini India, Kerala, vyuo vikuu. Tumeona kwenye mitandao Mufti Abubakar Zubeir na uongozi wake na BAKWATA, nataka tuwaone, tuongee nao, tuwape shukrani. Nikasema niko hapa BAKWATA makao makuu. Wakaja wanne Wahindi wanatoka Kenya, nikawapeleka timu mkuu akawaona, nikawapeleka kwa Mwenda na nikawapeleka ofisi ya Mufti. Wakasema tumefurahi baada ya kuona mambo ya kwenye mtandao, taasisi BAKWATA ni nini, tunaamua sasa kuja kila mkoa kuweka kama store ya mali za viwanda vyao. Na sasa hivi na email wameshaomba visa ya kibiashara Tanzania, wameshapata watatu, bado mmoja, wanaingia hapa tarehe 30 kwa Mufti kumuona. Si maajabu maprofesa wanamtafuta Mufti, wafanye kazi ya kibiashara na BAKWATA, lakini chanzo masomo na mtandao, si ndio? Tushukuru Allah kwa jambo hilo, asanteni. Lakini ningependa kusema wote wahitimu wa leo, mtakapopata vyeti kuthibitishwa, muende mfanyie kazi yote ambayo mmesoma. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawezi kuwa sawa wanaojua na wasiojua. Mnajua, mtu anajua, mnajua wote Waislamu. Asanteni. Namkaribisha Kombo Ali kama management ya Online Academy, na Mwalimu Shabani Omari yuko wapi? Mwalimu Shabani Omari, karibu hapa. Huyu ni mwandamizi, njoo karibu, muda bado upo kwangu. Ni mwandamizi huyu, mkufunzi mwandamizi, ana masters katika mambo ya linguistics na mambo ya dini. Nafikiri mmemuona Kondoa huko, mmemuona huko Bai, mmemuona huko Kongwa, si ndio? Ana masters na wafuata mlipo. Sheikh Kombo, njoo. Huyu ni mkurugenzi wa MDF, wa IDF, na yeye ndiye mdau katika management ya BAKWATA Online Academy. Mwandishi Amin Musa yuko wapi? Amin Musa yuko wapi? Huyu ndo mwandishi mwandamizi wa BAKWATA Online Academy. Mnafahamu Amin Musa anaandika habari za BAKWATA Online Academy muda wote. Huyu hapa. Niko ndani ya muda wangu, mshangae. Haya, anakuja hapa. Nani Maji? Subiri, Maji. Maji yuko wapi? Maji engineer. Maji. Maji yuko wapi? Maji. Maji yuko wapi? Maji. Huyo ni software engineer ambaye ana design mifumo yote. Yuko wapi? Huyu Maji, software engineer mwembamba kwa sababu ana shida kwenye makodi formula. Serikali imemuomba juzi, imetuomba Online Academy, serikali Tanzania ni shahidi kama mko hapa, tutengeneze system ya control madereva barabarani. Waelezee Maji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa tunatengeneza mfumo kwa ajili ya kusimamia mafunzo ya madereva wote nchini, lakini bado tu katika hatua za matengenezo, bado haujapitishwa. Hiyo tulipewa hiyo kazi na baadhi ya serikali tuweze kuifanyia kazi. Kwa hiyo inshallah ni katika kazi ambayo tulikuwa tunazifanya pia hapa.
Yote hiyo ni kwa sababu wanaona BAKWATA Online Academy chini ya BAKWATA na Mufti ina impact mpaka RTO, yani mkuu wa mawasiliano Tanzania Anaita sisi tutengeneze mfumo wa control madereva waliosoma na ambao hawajasoma. Alikuwa Arusha present juzi Arusha. Asanteni. Bwana Njia, Juma Njia yuko wapi? Bwana Njia. Na huyu hapa ni mhamasishaji wa Online Academy na mkufunzi umemuona hapa. Kwa lugha nyingine, wengine wako mikoani waratibu hapa Dodoma, Nguzo. Nguzo yuko wapi? Nguzo. Na huyu ni mratibu wa mkoa wa Dodoma. Nkumilwa yuko wapi? Nkumilwa. Nasibu, yuko Nasibu? Nasibu njoo. Na Maramba na pesa mbili. Wote hawa muone wanaofanya kazi hii. Waona ambao jambo hili sio la mtu mmoja, sio la Maadhi peke yake, la timu kama timu. La timu kama timu. Hawa ndio wanashirikiana katika kufikisha Iqra bismi rabbika na kutimiza azimio namba 1 la kuanzisha BAKWATA na elimu. Hawa hapa. Asanteni.